Bariki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni kweli alivyonitambulisha, ninaitwa Mwinjilisti Martin Warter, natokea Kisongo. Ni mara ya pili sasa kwa magadirisho. Ninavutiwa sana na huduma ya magadirisho.
Amina.
Na Mungu awabariki, msonge mbele.
Amen.
Ninatamani niwatie moyo waimbaji, mmeimba kwa wimbo mzuri na nyimbo ambazo hazina makelele, ni nyimbo ambazo zinamtukuza Mungu wetu wa mbinguni.
Amina.
Hii inamaanisha ya kwamba kumbe Mungu akitukuzwa anafurahi. Na mnaweza mkashangaa kwa nini hizo nyimbo zikiimbwa wakati mwingine ni wachache tu wanaosema amina. Nyinyi sogeni mbele, Bwana anawatazama. Haleluya. Basi tutazame somo ambalo linasema upepo ukitulizwa mambo yatakuwa shwari. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuombe. Baba yetu mwema mtakatifu, utukuzwe, uhimidiwe. Asante kwa wasaa huu, tubariki sasa kwa jina la Yesu, amen.
Amina.
Upepo ukitulizwa kutakuwa shwari. Wanafunzi wa Yesu ninatazama wako chomboni wanasafiri, na bahati nzuri wako na Yesu kwenye chombo, lakini kwenye hicho chombo Yesu yupo kungali anawapima imani. Na Yesu anapowapima imani anataka waone kwamba wanafunzi hao watareact vipi. Anataka aone hao wanafunzi watachukua matokeo gani. Na ndiyo maana sasa inafika mahali analala, ama na naweza nikatumia Kiswahili ambacho sio nzuri sana, anajifanya amefanya nini? Amesinzia. Kungali anajua yatakayotokea mbeleni, anajua yanayoendelea kutokea hapo muda si mrefu. Sasa wanafunzi wa Yesu wakiwa katika safari wanaelekea Gerasi kule, wanakwenda kuhubiri Injili, na ndipo sasa wanapokwenda kwenye safari kunatokea dhoruba. Hichi kisa tunajua vizuri. Na kinapotokea dhoruba, badala ya kutazama huyu Yesu aliye naye kwenye chombo, wanang'ang'ana na dhoruba, wanang'ang'ana na upepo. Halo?
Yes.
Wanafunzi wa Yesu wanang'ang'ana na upepo. Na sasa anainuka jembe moja ama jamaa moja anaitwa Petro, anang'ang'ana na upepo. Katika kung'ang'ana na upepo, upepo unazidi kuwa kali na dhoruba inapiga na mawimbi yanakuwa makali. Ndipo sasa anakumbuka, hivi tuna bwana mkubwa kwenye hiki chombo, kwa nini tunapata shida? Na baadaye sasa inatokea wazo linamjia, tumwamshe. Sasa katika kumwamsha, hawamshi katika utaratibu ambao ni usahihi. Wanamwamsha kwa malalamiko. Bwana mkubwa huko, lakini sisi tunaangamia. Ina maana wanachofikiria ni nini? Wanafikiria kwamba bwana mkubwa yupo lakini hawajali. Wanafikiria huenda bwana mkubwa yupo lakini anaacha wanaangamia. Somo hili kwa nini tunajifunza kwa hichi kisa ambacho kinajulikana? Watu wengi katika maisha ya leo tunapambana na dhoruba. Tunapambana na dhoruba zinazotujia. Tunapambana na upepo unaopiga kali, upepo wa njaa, upepo wa maisha, upepo wa magonjwa, upepo wa kuudhiwa, upepo wa kusemwa, upepo wa kukataliwa, ndio tunaangalia. Lakini hatujajua kwamba Yesu yuko ndani ya moyo wako, amejifanya amelala, anataka umwamshe. Lakini bado hatujajua ya kwamba Yesu yuko ndani ya familia yako, anataka umwamshe. Bwana mkubwa atulize dhoruba ya familia yako, atulize dhoruba ya kanisa lako, atulize dhoruba ya majirani zako, atulize dhoruba zinazopiga. Wewe unapambana na dhoruba. Wakati mwingine tumeongea na watu tukitaka kupambana sana, hata kwenye vyeti vya viwanja, hata kwenye vyeti vya namna fulani fulani, lakini hatujamshirikisha bwana mkubwa. Yupo anashangaa. Hata wakati mwingine mambo ya kanisa kwenye baraza tumepambana sana sisi kwa sisi, lakini bwana mkubwa yuko kwenye chombo, hatujamshirikisha bwana mkubwa. Halo, ni Waombe wana magadirisho katika maisha yetu, tusipambane na upepo.
Yes.
Bwana mkubwa tumwamshe apambane mwenyewe.
Amen.
Amen.
Tukilitambua hilo kwamba Yesu tuko naye, atatuliza dhoruba, atatuliza upepo, mambo yatakuwa shwari.
Amen.
Na ndiyo maana unapata katika kuanzia Marko 4 fungu la 37, mmoja asome ninapoelekea mwisho. Marko 4 fungu lile la 37, nenda nami mpaka mbele hapo nitakapokuambia, unaweza ukaenda mpaka 41. Anza Marko 4:37, inasemaje?
Inasema hivi: ikatokea dhoruba kuu ya upepo,
Ndiyo, ikatokea dhoruba kuu ya upepo, mawimbi yakapiga chombo, kikajaa maji.
mawimbi yakipiga chombo hata kikaanza kujaa maji. Naye mwenyewe alikuwapo katika shetri amelala juu ya mto.
Ndiyo, alikuwa katika shetri. Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Wakamwamsha wakamwambia, Mwalimu, si kitu kwako kuwa tunaangamia?
Wakamwambiaje? Mwalimu, sawa.
Akaamka akaukemea upepo, akaiambia bahari, nyamaza, utulie.
Ndiyo, akaukemea upepo. Ndiyo, nyamaza, tulia.
Upepo ukakoma, ukawa shwari kuu.
Ukakoma kabisa. Wapendwa, ni kweli kabisa, yapo mengi yanayotukabili katika maisha yetu. Kazini yapo yanayotukabili, katika kanisa yapo yanayotukabili, na wakati mwingine tumepambana sana kwenye kuongea pasipo kupambana kumtazama shetani kwamba hii ni shetani, huyu ni shetani, nimuite Bwana mkubwa ili amtulize. Halo,
Amen.
wanaweza wakaja hata kwa kupitia majirani, wanaweza wakaja kwa kupitia wazazi, wanaweza wakaja kwa kupitia ndugu, ikawa dhoruba kali. Kila unachokifanya kionekani, kila unachokifanya wewe kwao ni mbaya tu, wewe ni kulaumiwa tu, wewe una imani tu. Yaani wanaweza kukushirikisha hata kwenye vitu vya anasa, wanaweza kukushirikisha hata kwenye vitu vya ajabu. Mshirikishe Yesu ili atulize hiyo dhoruba.
Amen.
Amen.
Shirikishe Yesu. Yesu akituliza dhoruba, wana magadirisho na watumishi wa Mungu, wachungaji, tutakuwa salama, maana tunayepambana naye ni shetani. Na sasa kama tunapambana na shetani, tunamhitaji Yesu atulize dhoruba.
Amen.
Na dhoruba zikitulizwa, hakika pande zote tutakuwa shwari. Wakati mwingine katika masomo, kwa wanafunzi wanaosoma, unakuta dhoruba inakuwa kali, unashindwa ufanyeje. Usipambane mwenyewe, acha mwenye kazi apambane. Wewe kazi ni kumuita Bwana mkubwa, niko tayari kukuita, nisiangamie, na hutaangamia. Wapo wengi ambao wanaandaa maisha, mazingira ya kukufukuza kazi. Wapo wengi wanaoandaa mazingira ya kukuendea kwa waganga wa kienyeji kukusemea. Wapo wengi wanaoandaa mazingira ya kukuzunguka, lakini usipambane nao. Zote hizo ni pepo, hizo zote ni upepo. Pambana na Yesu, muite Yesu azingire. Haleluya!
Amen.
Katika ugonjwa wako mwite Yesu azingire.
Amen.
Niwatie moyo. Maombi haya tunayokuja, tunakuja kumuita Bwana Yesu atulize dhoruba. Hebu endelea kidogo mpaka 41.
Naam, anasema akawaambia, mbona mmekuwa waoga?
Akawaambiaje? Mbona mmekuwa waoga? Na sio waoga tu, huko mbeleni ataenda kusema mbona mmekuwa hofu? Tunakuwa waoga, hatuna muda wa kuomba, hatuna muda wa faragha, hatuna muda wa kumuita Bwana mkubwa. Tumekuwa waoga, mambo muda mwingi tunatumia kwa mambo yetu, na tumejawa na hofu, na vitisho vinavyotujia tunapata hofu, tunashindwa kuomba. Ndiyo, malizia.
Hamna imani bado? Wakaingiwa na hofu kuu, wakaambiana, ni nani huyu basi hata upepo wa bahari humtii?
Wakaingiwa na hofu. Ndiyo, ndiyo, unamtii. Wakati mwingine kuna Yesu anaweza kututendea makubwa mpaka tukashangaa. Nikutie moyo, unapomtanguliza Mungu kwa imani na maombi, Bwana atakufurahisha na utacheka. Unajua, unaweza ukafanyiwa vitu mpaka yani hata wewe ukashangaa, hivi ni mimi ndio nimefanyiwa hivi? Hebu Bwana akufurahishe jioni ya leo. Bwana akufurahishe na Bwana Atulize upepo ulionao.
Naam.
Najua miongoni mwetu tuna upepo kadhaa. Upepo hizo zikivuma, tambua kwamba huu ni upepo na Yesu atazituliza. Mungu atubariki.